Rais wa Shirikisho la Wachimbaji wa Madini Tanzania John Bina amesema ukosefu wa umeme wa uhakika katika wilaya ya Handeni mkoani Tanga unachangia uzalishaji duni wa madini. Hatua hiyo imetajwa kuchangia kuathiri hali ya kiuchumi ya wachimbaji wenye viwanda na mchango wa pato la taifa. Ametoa kauli hiyo wakati alipokuwa katika ziara ya kutembelea wachimbaji wa madini wenye viwanda katika wilaya ya Handeni na Tanga.
Kuna viwanda vinatarajiwa kujengwa pale na vingine vinajengwa zaidi ya viwanja 15. Ndio serikali yetu ya awamu ya sita inajenga barabara ile ya East Africa ambayo tunadhani kwamba inakuja kuifungua Tanga. Lakini ili ifungue Tanga ni lazima tuwe na umeme wa uhakika. Kilichotokea pale ni kwamba tayari viwanda vimefunguliwa, kuna viwanda vya graphite, lakini umeme umekuwa ni tatizo, umeme ni mdogo. Kwa hiyo tuombe Wizara ya Nishati na Madini kupitia Waziri wa Madini kuleta umeme pale Handeni kwa manufaa ya wachimbaji wale, kwa sababu viwanda hivi tunavitaka pia kwa ajili ya shughuli za uchimbaji na kuleta mapinduzi kwenye kodi.
Akizungumzia wenye viwanda kuwasaidia wachimbaji wadogo, Rais anasema
Mizani ambayo mchimbaji mdogo anapima nayo site na ambayo serikali inapima ni tofauti kabisa na mizani ambazo ziko kwenye viwanda. Kwa maelezo, sina ushahidi wa kutosha, lakini tufuatilieni kuhakikisha kwamba wale wenye viwanda wanatenda haki. Lakini ambacho ninashauri wenye viwanda, kwa sababu wenye viwanda Tanga katika asilimia kubwa ni kwamba wengi sio wachimbaji, wanategemea uchimbaji mdogo. Kwa hiyo ni waombe wenye viwanda wahakikishe kwamba wanawasaidia wachimbaji, wanarudisha royalty kwa wachimbaji.
Wachimbaji tuko wengi. Kuna maeneo mengine ambayo bahati mbaya Mheshimiwa Rais wetu hakuweza kuyafika. Kuna maeneo yanachimbwa dhahabu, na kule uchakataji wa dhahabu wanatumia mitambo kusaga mawe, na mitambo ile inatumia diesel. Gharama za mafuta ni kubwa sana. Kwa hiyo swala la umeme likiboreshwa, hata kwa hawa wachimbaji wadogo, wakubwa, hata wadogo pia wakati, na hawa wadogo wadogo pia na wao watakuwa wamefaidika.
madini yanayopatikana Tanga ni pamoja na madini ya ujenzi, madini ya viwanda, madini ya dhahabu, madini ya vito sambamba na madini ya chumvi. Ibrahim Kunoga, Global TV, Tanga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.